Usikuwe msee bloody fucking, sijaribu hizo singo kazi kutaki sikia. Pia sero anaweza baki, usijifanye we ni sauce na huna ganji. Vile kumewai ungedhani ni weekendi. Wethe jona ngwai kila msee Johnny Pedi, mamanzi keki keki kucheza na manjegi. Kisha tukistep kuwalaza kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset kanapenda tukistep,
Kuwalaza kwenye bedi
Hey, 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 say, hey, hey.
tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset.
Napenda tukiset, hey,
Kiza na tideli ni party East paka West najua mimi ni nani.
say, hey,
Call me the sauce and the step to your kari. Na kamkuwa beba na kamkuwa kari. Dem Johnny Peng, dem Johnny Mali, maziwa na nyash ndizo dem amekari. Tena light skin kana kamu Arabu, ni juzi tu Saddam tumepatana kwa klabu.
hey, hey,
Gwethe ikakam tukazoza na mababu.
hey, hey, hey,
Inshallah tukasema babu kwa sababu. Inshallah tukasema babu kwa inshallah tukasema babu kwa sababu.
Inshallah tukasema babu kwa saa,
Kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset
hey, way, hey, say,
kanapenda
kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset kanapenda tukistep, tukistep tukiset anadigi hizi step tukiset.
hey, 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 say,
Kio, Kio, skia tena tena ai Kio, ai Kio, skia tena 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 boy wa mado.
Kio ai tena tena tena, Kio ai Kio tena tena tena, boy wa madoo.
Zimeshika joa lai.
hey,
Yo, Adi Kinsta on the beat here.
Sikia.
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi inashika place flani nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
hey, hey, hey,
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi inashika place flani nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
Cheki dem kanapenda hizi style, kanapenda kuzitoka kaunda
say, say, say,
Kaunda kakismailani na
kakismile
hey,
nikapeng nikamali tukafain, ukiona kameben kanajua tukuwainati
nikapeng nikamali tukafain, ukiona kameben kanajua tuku anguka nayo
hey,
anguka nayo kama dem josi wako, na ukitenda wema usisahau matako.
kama dem josi wako, na ukitenda wema usisahau matako. Nimekumark tukosa kokobako, madem ni wawili, kuna wangu na wako, na mapoko washangaa kwani rada gani
Nimekumark tuko sako kobako, madem ni wawili kuna wangu na wako, na mapoko washangaa kwani rada gani
say, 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 say,
leo mteja wao ni hapatikani, ati form imeshika na tumakali na
imeshika na tuma kali na ishafika
say,
ishafika saa 6 niku
saa 6 ni
hey,
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi inashika place flani nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
imebeba na nitadadi nashika place fulani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani,
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa
beba zangu zimeshika leo sizidos kwa keja.
say,
keja, na nitadadi inashika place flani nasema mekubali juu ni
Ai yo,
say, say,
mimi niko ndani.
Yo, that's a no man. Huwezi vuva lewa, hiyo ni noma.
tukapenka meiva kana homa,
Tukapenka meiva kana homa. Zikinai zikishika kana pona. Adi Kinsta on the beat ni kuroga. Noma ni noma nikitoka na kaona.
say, say, say,
Yo, ati anasema nanidai juu niko na do.
anasema ananidai juu niko na do kome nitabai nitakapeleka home nikishashika ka chrome.
Pombe nitabai nitakapeleka home nikishashika ka chrome. Kama ni ngwai ngwai mi nitabai bai.
Mi nitabai bai kakeja fine fine wasupa na wifi zangu zimeshika joa lai zimeshika joa lai
Kakeja fine fine wasupa na wifi zangu zimeshika joa lai, zimeshika joa lai, zimeshika joa
hey, hey, hey,
zimeshika joa lai ati
lai.
say, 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 pu, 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 pulo.
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja.
Shika wewe, shika wewe.
yo yo yo,
We, wagwan maiji.
hapo hapo niko fresh, niko fresh.
Uko aje mzee wangu? Una feel aje my guy?
Ai, niko moto, niko moto mazee. I love the energy, I love the energy mazee.
Umazi unajua karibu sana Talanta MKU. And unajua tukiingia hapa nilisikia jina yako mazee and I was like ina pronounceiwa aje.
Thank you, thank
So kindly for the sake of our audience out there mazee, hebu tuambie jina yako ina pronounceiwa aje.
you. Yo yo, kwa wenye wajui, I am Kheo, Kio, Kheo, Kio.
Guys, Kheo, unajua Bontes kidogo karibu tuume ulimi jamani. So Kheo, unatokea upande wa gani wa nchi my guy?
Yeah, mi nimetoka Kiambu, Kiambu County.
Aha. Aha. Hivyo umegrow huko?
Nimegrow huko, hiyo life imeanza huko ya.
Aha. So like hii jina yako Kheo, kuna jina yako official na hii Kheo ilitoka wapi?
Kheo bado inatoka kwa jina yangu official, imederiviwa from my original name Karehu, na sasa nimetoa jina Kheo.
Ah. Aha, aha. Ah, so umegrow pande gani Kiambu?
Yeah.
Juu Kiambu ni kubwa man.
Kiambu Town representing county number 22.
Ah, we shout out mazee all the people watching from Kiambu, au sio?
Yo yo. Hapo hapo.
Yeah man, yeah man. So unaimba what type of music? Juu kidogo ina sound urban tone, kidogo ina sound genge tone. Uko ni mpande gani?
Yo, so music yangu basically ni urban tone, gengetone, rap.
Aha. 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 So like yote tu ni genge.
Yote ni genge.
Bora tu ni genge, si ndio?
Yote ni Kenya tone.
Kenya kabisa siku zote.
Yeah.
Pia ilianza hii journey yako ya music ulianza lini?
So kwa nini music industry like officially nimeingia 2 years ago. So hizo 2 years nimekuja tu nikigrow, yeah.
Aha. So like hii journey ya music imekupeleka aje so far so good?
Yeah, yes, so far so good. Ka at least tumeanza kufika hapa, tumefika hadi Talanta MKU.
Yeah.
Yeah.
Mazee, that shows how big we are, you know? Yeah, you know, we got you.
Yeah. Na thanks so much kusupport wasanii. Yeah, so music yangu, music journey imekuwa tu fiti.
Aha.
Yeah, even if kumekuwa na ups and downs, hivyo, but tuna push, yeah, tuna grow every day.
Aha. So hii journey yako ya music, unajua wase most uko nje wanasema unajua hii mimi nilianza music juu mzae wangu alikuwa music, alikuwa anaimba, sijui nilianza music juu mkora alikuwa anaimba.
Yeah. Yeah.
Juu ni kitu gani ili inspire your music journey? Ni ulianzia wapi kabisa like ukasema mimi ni msanii?
Yeah. So music yangu naweza sema ni passion. First off, mi nilianzanga na kuimba, like singing.
Aha. Aha.
Alafu sasa nikakuja nika notice like vile naandika, mi naweza kuwa tu writer mnoma sana. So acha nijaribu niandike teke na niimbe teke.
Aha.
So nika master hiyo the skill of writing fast and singing fast.
Aha. So hii kuandika kwako ngoma, do you remember your first song uliandika ukasema hii ni ngoma yangu ya kwanza?
Yeah. First song siwezi kumbuka. Nimeandika ngoma mingi sana.
Aha.
Nikisema ni first song itakuwa mbaya.
Aha. Okay. So like so far so good, ngoma zako uko na ngoma ngapi yenye unajua like you can hesabu and be like yeah, hizi ni ngoma zangu?
Yeah. Zenye najua like sahi najua like ngoma 7 zinaweza fika places.
Aha.
Yeah. Ziko huko nje.
Oh, ziko YouTube, all social media platform.
Oh, YouTube, like YouTube official kuna ngoma 2.
Aha. Aha.
Yeah.
So hizi zingine una cook.
But sasa kuna hii inakuja soon na ni moto, ni moto.
Aha.
You people should
Ebu tupeleke na hiyo, tupeleke na hiyo inakuja soon.
Yo.
Tupe tu a freestyle tu.
Freestyle.
Freestyle peke yake.
Ati yo wakidai Mr. Right hizi sides ame left na mpoa makejanini mangware ame left shabiki ana nice juu hajachoma bet makejanini memedina luku yangu best wakapiga simu 4 buda rada form sitoke hivi chuom kuna form ya kingdom makwela wamechrome na teijo ni chrome matibuda kweni rada unabaki aje home.
Ni mbaya.
Yo yo.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma namsi take it like hiyo ngoma iko na jina specific juu iliandikwa for that particular reason.
Aha. Bas utatuambia hiyo story na tunaanza nayo, tuambie jina.
Hapo hapo.
So hiyo umesema ngoma inaitwa?
Hiyo ngoma inaitwa Ngodha.
Hebu tuambie, unajua unaweza kuwa na reason zako mbona uliita hivyo na ni kitu gani ilikufanya ukaita hivyo?
Like kama unasikizanga music na kama unasikizanga lines, ukiweza sikiza hii wimbo yote utaget hiyo story ni ati huyu msee aliendanga sherehe akapata na mademu wawili.
Aha. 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 Aha.
Sasa kati yao mademu wawili anasemanga ati alikula kwanza Shiro, alafu nenda Wambo na shindo mbona Shiro ako na ngodha ya Wambo.
Aha.
Yaani zilikuwanga mbaya hiyo design.
Wa? Wa?
Sasa like yeah, that was the writing of the story.
Aha.
Na like hiyo doba kwenye
Aha.
ilinitoa inspiration, ili ni drive niandike ikiwa hivyo.
Sisi unajua si hii kwa show yetu tunasemanga let's talk more music, si ndio? So like before tuingie tu kwa another manyimbo zako zingine, so like apart from music, wewe udu kitu gani ingine?
Yeah. Yeah. Yeah, mi I'm a student.
Aha.
Yeah, nakuanga student huko Thika.
Aha.
But like doing professionally nakuanga kwa hii
Thika wapi kwanza? Thika wapi?
Thika hapa Cravers, mimi ni student wa Tibs, like big up Tibs College.
Yeah. All the students watching from Tips, mazee.
Yeah.
Yeah, you know, we have got your guy here. Mazee, anatufanyia ile kitu, you know. So unasomea course gani?
Yeah. Nafanya mass communication.
Oof, oof, god damn it, mtoto mdogo, watch yourself. So mazee, aha.
But ni mass communication na nafanya broadcast journalism.
Ah, amazing, amazing, amazing.
Yeah.
So hiyo field yako ya una balance aje between music na field yako ya kusoma?
Actually zina balance fiti sana.
Aha.
Zina balance cause naona mass communication ni kitu una deal na hii mass media hivi like yeah, hii mambo ya media and stuff.
Yeah, exactly, yeah. Aha.
So ikikuja kwa music yangu napata nakuwa tu nakuanga tu na hiyo passion ya kuendelea juu nafanya kitu the same na kitu nafanya kwa education.
Aha. Kitu the same. Exactly. So nataka sasa tuingie ngoma zingine mbili tatu alafu turudi, si ndio?
Yeah.
Yeah, twende sana Bontes.
Ndio.
Beba beba hiyo kitu.
Yo yo.
Zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti.
Kio cheki tena
Sheria mkononi mtukutu misikomi.
Nadai jokes zangu katululu hanioni.
Napenda akiklap nikisfoti Zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti, na ngoja ziripoti, mana ngoja ziripoti.
hiyo pongi.
Zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti, na ngoja ziripoti, mana ngoja ziripoti. Zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti. Ati take before a spin, puff your thing ipitishi and the left ifikie Joma King moshi mbili joza riz ndio nafanya mina sing. Mina penda ziki nice, mina penda ziki ati mama lenelea kinishow count your blessings daily niko bowling on the yo kama Messi luku zimepiga inabaki Johnny kesi mamanzi ni kibao wanakimbilia Mi ndo kusema na bado sijatema ngoma nimedrop wanadai rudi tena niko verse 2 nati bado sijahema nacheza tu na flow big G kuwatenda
mechi.
Kila day
yo yo ati na madem ni kuchocha
Supana nitaka sana kila demi na panda blanda super mwana umejibeba na una
vile mi namcheki namcheki kwa ki sura fine na kudown kwanga banta na kuna venye umenibamba ati ati akinani umenibamba cheki aki girl girl fine fine nampiga anataka threesome.
cheki msupa na nikicheki mapaja very fine very bad Mako campus natafungwa pampas
mpaka uwezi lenga na wachanganya utadhani mavela
Kwela na bado niko cheda.
Ati yo yo
Ripoti, niko kwa ploti, pesa kibao nikimwaga tu manoti.
Yo.
Kani sherehe
Unajua misikosi na tunazoza lifestyle ya kidosi kaniko form niko form ya kindom manzi ni keki ishakavua thong ati nataka haga bata na nipea roho kani 420 buda niko oh.
Vipiga train nilikunywa hata sapa mashaka na sasa matanga ndo natangaza na
Jo skia. Listen. Kio. Baby girl najua by now sina do, but something niko na hope, hope someday tonanga up na ganji tatoka mob na ma question jo kwa block na zigangsta jolly fall. There's something else about you nimeshindwa kutell all. Your smile, your eyes, your height, your thighs, skia. Your smile, your eyes, your height, your thighs, miniroga akiwa lie, hizo dimples akiwa lie, wanna make you mine, wanna make you mine, akiwa lie, wanna make you mine.
First time tulimita soli ni bamba,
Ikabidi nimeomba namba na maboys waliniita fala, but thank God hukunikana. You stood by my side, you stood by my side for life. Dem señorita love unafanya na fumble. Yeah, can't wish you come my way, tufanye majambo. Nakumbuka tukiwa young and I took you to my mom. You know what love is, but love is you.
Didn't know what love is,
but love is you. Baby girl najua by now sina do, but something niko na hope, hope someday tonanga up na ganji tatoka mob na ma question jo kwa block na jigangsta jolly fall. There's something else about you nimeshindwa kutell all. Your smile, your eyes, your height, your thighs, skia. Your smile, your eyes, your height, your thighs, miniroga akiwa lie, hizo dimples akiwa lie, wanna make you mine, wanna make you mine, akiwa lie, wanna make you mine. Ni haba promise na try, we slide baby girl just right. Girl I want you deep in my life, hope someday tenda Dubai and I get you chenye na die. Fanya shopping girl off topic, girl I get you chenye na die. Girl I want you deep in my life and I love you na sezi hide. Fanya shopping girl off topic, girl I get you chenye na die. Nakupenda akiwa lie, nakupenda akiwa lie. Girl I want you deep in my life, nakupenda akiwa lie, wanna make you mine, skia.
Selector Bote wewe, shika wewe. Hiyo ngoma iko na a bit of drill.
Yeah.
Ni trap drill.
Aha. So unaweza fanya zote like trap, drill.
Yeah.
Aha, amazing. Hiyo ngoma inaitwaje by the way?
Hiyo ngoma inaitwa Mine. Hiyo ndio ilikuwanga ngoma yangu ya kwanza kurelease.
Bas, no, tuambie, hii najua kuna kitu ilikufanya ukaandika hii ngoma mtu wangu.
Okay, yeah, as umesikia hiyo ngoma ni love song.
Aha.
Na niliandikanga juu ya kufall in love.
Ulipigwa heartbreak kama ulifall in love?
Nilifall in love, unasikia ni ya kufall in love, si heartbreak.
Aha. Oh.
Yeah.
So yeah, ulikuwa umefall in love your day. So now since umesema hiyo ngoma uliandika ukiwa umefall in love. So like does it mean like ngoma zako zote yenye umeandika huwa unaandikanga because there is something behind it ama inakujanga aje? How do you write your music, you know?
Yeah, my music is basically based off inspiration.
Aha.
So niki get inspired na kitu naandika.
Aha.
So ka hiyo nili get inspired na love ikan inspire nikaandika hizo lyrics hizo hivyo vitu.
Aha. And oh, tuki go back some few years ago, was it 2024? There is this stuff ya Gen Zs, like kuingia mambo na demonstration. Alafu wasanii wengi walikuwa wameandika ngoma. Ulikuwa uliandika ngoma ama kidogo?
Ah, hiyo time nilionanga hiyo ilikuwanga kitu inaweza kutoa block hiyo time, na hiyo nayo ilikuwanga sure bet ukirelease song ya demonstration, ah, watu nao wamekusikiza.
Ehe. Aha. Hivyo hiyo imetoka eh. Aha.
But nilionanga sitaandika.
Aha.
Yeah, so sikuandikanga hiyo time.
Reason being
Reason being sikuwa nataka kukaa ati ule msanii alisemekana, ah, ule msanii aliomoka juu ya demonstration.
juu ya
Bana, na unaona bado si ati hizo demonstration bado zilikuwanga na negative effects, si ati zilikuwanga fiti sana.
Ah, amazing, amazing.
Yeah.
So like ukiona like ukicompare ngoma yako za kitambo yenye uliandika kitambo, juu kwanza juzi definitely. Kuna anything imechange? Like kuna zile unajua kitambo ulikuwa unaandika ngoma unaimba uko zile za ai, hii kweli nikipeana itakubali, and then right now venye umegrow, venye umejoin campus, imechange venye ulikuwa na the style venye ulikuwa unaandika ngoma zako kitambo na right now?
Yeah, naweza sema writing imechange.
Aha.
Like writing ina changing in a daily basis. Kitu niliandika jana si kitu nitaandika leo.
Aha.
Sawa, kitu ilikujanga last hizo 2 years.
Aha.
Ukianza niambia nirudie hiyo love song tena saa hii, nitaandika kitu different sana.
Iwezi.
Juu ni experiences na life kusonga ndo inaekanga hizo vitu kwa akili na zinakam.
Unacheke wasee mob huko mtaani, unapata sasa right now wewe unasomea mass communication, yeah? But now huko mtaa kuna msee mwenye talent yake ni kuimba, alafu amekatazwa maybe na mzazi ama ameambiwa we story na kuimba achana nayo.
Yeah.
Unaweza advise aje msee huu kama huyo mwenye like ana kona talanta ya kuimba but ameambiwa we hii kitu huwezi do?
Kwanza kitu ya kwanza naweza sema support.
Aha.
Support ni kitu ya maana sana. Na support ikikosa kutoka home, like ikikosa kutoka home inakuwanga ngumu sana wewe kama msanii ku accept kama unaweza itikiwa huku nje. Juu kaa home nao hawajakuitikia, huku nje nao inakuwanga ngumu.
Aha. Inakuwa ni
So naweza sema kama mimi support yangu mostly imekuwa from my family.
Aha.
Na nashukuru sana mabro zangu na familia yangu imeni push, imenishikilia. Na hivyo venye tu umesema, msee kaa huyo inaweza kuwa ngumu sana like a stabilize na usanii.
Aha.
Juu ataenda tu akififia juu anaogopa, nao nikifanya hivi home wakatae, watakataa wataleta shida na kutakuwa na hiyo uoga.
Watakataa. Aha. Na okay, now talking of support, unajua right now venye unasupportiwa na your family. So like so far mpaka penye umefika sahi, your achievement now kwa the music industry yenye right now unasema nikikaa hivi mimi ni mwimbaji nikiface camera, ni achievement gani umefanya so far?
Yeah, my family and friends. Achievement, naweza sema achievement nimesaidia, sijajisaidia pekee, nimesaidia hadi wasanii wengine kugrow.
Aha.
Na hiyo ndo naweza sema hiyo ni achievement kuliko hadi kuachieve the like personally.
Ah, amazing.
Like kugrow na msee mwingine, hiyo ndo achievement.
Aha.
So like kugrow na wasanii, like hiyo nayo ni kitu nimefanya.
So like we kugrow yako umepiga collabos, ukimaanisha umeenda kusupport wasanii wengine ni collabo?
Yeah. Like collabo bado ni support.
Aha, amazing, amazing.
Yeah.
So like in hii stuff right now kitu ina face the industry, like msee kama huyo ni mambo na do and stuff.
Yeah.
So like wewe does music pay on your sector? Ishaanza kulipa?
Music pays in a lot of ways.
Aha. Aha.
Yeah, music pays in a lot of ways, but bado sijapata hii like venye naweza sema nimelipwa sana kwa usanii, but music pays na bado sijafika hapo.
Aha.
Najua pesa iko na pesa inakaa.
But bado hujafika hapo. So what is one thing yenye unasema nitafanya hii na nitafika pale?
Ni kitu gani hiyo unakuanga umesema like hii nikifanya tu hivi, I swear to God nitafika huko juu?
Ai, like nikirelease naweza sema nikiwa consistent.
Ah, consistency.
Consistency is key.
Consistency pekee is enough.
Hey, consistency, like nikidrop leo ni drop next week msikie nimesumbua sana internet, mtanisikiza msikie nasema nini.
Tutakusikiza vibaya sana.
Eh.
Now, kini talking of mafans wa Kenya, unajua right now Kenyan fans unaweza pata kidogo wanakuchocha like you unaweza fanya hii kitu, unaweza fanya hii kitu, but now wakishaona venye ushaanza kumake it, ushaanza kufika huko juu, wanaanza mambo zao, wanaanza kucriticize, unasema ah, we hata kaa si ungekuwa pale.
Yeah.
Hiyo ni kitu gani? And before you answer that, first of all tell me the worst comment ushaipata about music na your favorite comment yenye ulisoma hiyo comment ukafeel like eh, huyu msee amenitouch, alafu kuna ile comment ilikupeleka chini kabisa.
Worst comment naweza sema wase wengi hupenda kukuambia nini unafanya, we rudi home, we enda uuze uji man, nini unafanya, wachana na usanii, enda ufanye kitu ingine. Lakini nao mi napendanga kuprove wrong. Ulisema siwezi imba, sawa, we tulia. Nao kitu nitafanya next na utatii.
Na kwa deadly.
Itakuwa deadly.
Aya, na ile comment yenye ilikufanya ulifeel kabisa like eh, yeah, I need to do some more things. Ulifeel kabisa uko encouraged.
Yeah, comments naweza sema ni zile tu zenye ziukam za wasee kuni encourage, wananiambia keep winning, congratulations hizo. Like ile tu msee ku appreciate effort yako. Yeah, like msee ku notice kitu nimefanya hata kaa ni a small thing. Like mi naweza notice kama ume notice kitu nimefanya. Na inanipush sana.
Amazing, amazing.
Yeah.
So now, talking now about Kenyan fans, wako na hiyo tabia.
Yeah.
What do you have to tell these Kenyan fans mazee? Juu unajua kuna wasanii wengi by the way imewa affect vibaya sana. You know this day wanakusupport, then the next thing they do is just bring you down.
Bana.
I'll just give an example. Like there is a, sitataja jina, but there is this, unajua the TikTok family definitely wanakuanga zile za acha tumsupport huyu msee. Then kesho akiona unaanza ku make moves, wako zile za eh bro, hata unakula 700 yangu, hebu nirudishie.
Jo.
Una get?
Sasa hiyo wase wana feel that you owe them something. And you don't, like they walikusupport tu na kujitakia.
Yeah, exactly.
So hawa owe kitu. Utapata tu msee ana hate out of nothing. Ati juu tu alikusupport ukiwa upcoming. So yeah, Wakenya ni Wakenya, itabidi tu tumeitikia. Huwezi like na wase wanafaa tu wakome, like kuna so much that's been put behind something ndo itokee. So before judging, bana tutulie tuangalie nini tunasema bana.
Amazing, amazing. Haya, before tuingie tu mambo na freestyle kidogo, DJ kidogo kiprepare story na freestyle.
Yo.
So like kuna ile umeperform pande gani yenye ulifeel like performance yangu imekuwa amazing, like the platforms you have performed so far so good kwa industry music?
Last year nimeperform mara kadhaa, nimeperform Code Show, nimeperform bado kwa ma school events. Yeah, naweza sema nenda tu nikigrow na ndio hii hapa na perform Talanta MKU manze.
Yeah, amazing one.
Next sasa si ngoje tuone tuna perform wapi sasa.
Yeah.
Yeah.
Na sasa about Talanta MKU, una feel like ni something good for the society ama una feel aje like Talanta MKU itself?
Talanta MKU ni kitu fiti sana. Inapea wasanii platform, wanakaa wanajulikana. Juu niko sure tu kuna msee huko nje atanisikia na ananiwatch, atapendezwa tu na kitu nafanya na huyo subscriber nitafurahi.
Amazing, amazing, amazing. So nataka tuingie the world of music freestyle, si ndio?
Yo.
Amazing. Bontes, twende sana.
Yo.
Demi on the beat, so it's a banger.
Kio, cheki, pori imejaa na warazi wamejam, nimefika klabu 4 na mademu wako njaa, napiga tu Sadam chesa jina kataska kupiga tu ndirao, kuna dema ananitaka bila blanda, tukaanza kuwaka, akaanza kutrip, akaanza joza jaba kuchora saba, masingojo ni master, tukafika rege si maras bila rasta, bogi mekam inacheki tuna ganji kuchill juu kwa club kujispoil na makali, se anadai kuchorewa juu ya maji, mshoki tu real ni kuseti na machaji, pori imejaa ati pori imejaa, pori imejaa, pori imejaa cheki, pori imejaa ati pori imejaa yo, pori imejaa ati pori imejaa, pori imejaa na warazi wamejam yo, pori imejaa, pori imejaa yo.
Say, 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 amazing, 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 amazing.
Ati
So kuna jua wengo unaandikanga ngoma before uende studio?
Ama like unaweza unaambiwa tu ndo hii mic, we do what you do best.
Ina depend. Mi naweza sema mi ni writer mnoma sana.
Aha.
Like naweza kuja studio nipe tu hizo 5 minutes zangu nikuonyeshe nini naweza fanya.
Ah, so like do you record, unasikizanga beat kwanza ndo urecord ama una record unaandika kwanza alafu beats?
Nafanyanga both, naweza andika bila beat alafu nikuje tutafute the perfect beat, but na prefer ya ni ukuwe na beat ni kuandikia mistari.
Aha. Okay, so talking of that, some few days ago walikuwa wanasema there is certain artist walikuja akasema the reason why kitambo Gengetone ilikuwa tukaingia Arbantone.
Yeah.
Wakasema sijui the reason it's because Kenyan producers are not good enough kuproduce ma beats. So wanaangushanga wasanii. Unasemaje about that comment, by the way?
Maybe naweza sema like that time kulikuwanga na so much going on in the industry.
Aha.
Like si unaona venye kulikuwanga hiyo time si venye kuko sahii. Like hao wasanii wote walichange.
Aha.
Like msee ako hiyo alikuwanga hiyo time na ako sahii ni msee naye alikuwanga sharp hiyo time, man.
Aha.
Like naweza sema there was so much behind it. Siwezi taka kuwekelea producers cause like hadi mi niko na producer wangu personally, na producer wangu personally na anafanya kazi, so siwezi ekelea producers.
Aha. Aha.
There was so much behind the what went down with Gengetone and what made to transit to Arbantone.
So nataka nikurudisha tu nyuma kidogo tu.
Yeah.
If you talk about journalism ya huku na huko, is there
Ah, nimeona kitu umefanya hapo. Obvious kuna difference.
Aha.
Huko hakuna talanta. Obvious now, but within time tutafikia tu hadi hapa.
Amazing, amazing, amazing. Now back to the world of music. Kuna history na wasanii wanatumia beats za wasanii wengine, kama sasa unacheki kama Arbantone.
Yeah.
Kuna hii beat fulani sijui inaitwaje. Was it ile ya nimesahau hiyo beat yenye wasanii wengi walitumia. So like unafeelaje, like wewe hutumia beats zako ama pia unakwanga umesample some other beats?
Nafanyanga sampling bado, but niko na hizi latest I think zote ni zimetengenezwa na producer wangu.
Aha. Aha.
Yeah, big up Sharif, Sharif, Sharif producer.
Hebu shout out mazee. Aha.
Hapo big up sana. Yeah.
So like about your story na mambo na beats, wasanii wa Kenya. So do we still have a long way to go since bado tunachukua beats zingine na tuna sample?
We have a long way to go.
Aha.
Like sahii ukiweza angalia ndo producers wa big wameanza kuwa serious na historia ya kutoa riddims.
Aha. Yeah, exactly.
Like unaona Russia alianza kitambo hizo stories za riddim.
Yeah.
Sahii tuna catch up sahii. Sahii ndo umeona Motif amefanya riddim last.
Yeah, nilicheki by then na ni amazing, ni kitu kali.
Na hiyo riddim ni noma. Sahii sasa ndo like tumeanza kufocus na hiyo sana juu hiyo nayo inakula. Hiyo kitu nayo wasanii ukiweka wasanii kadhaa hapo ni kitu noma sana.
Amazing. Na mambo story na copyright. So like unajua ukipost ngoma yako YouTube, you definitely need some, unafaa kuget some amount.
Yeah.
But right now niko sure wasanii wengi kabisa hawakuli kitu YouTube since copyright imewapiga chenga vibaya sana.
Copyright sahii ni tunaweza sema copyright iko na mkono mrefu sahii.
Aha.
Hey, imalizi hadi 24 ishakupata. Naweza hey, copyright imenikula na kuna ngoma mingi sana nilikosa zilitolewa YouTube cause ya copyright. So unapata like niko na hiyo ambition bado ya kuzifanya tena na nazirudu tena na beats mpya.
Ah, aha. Beats mpya. That is amazing. So like hiyo story na copyright, do you have anything to tell the government? Juu right now hiyo story ya copyright ni gava tu inaweza tusaidia because unajua tukisema sisi wenyewe tutajisaidia itakuwa noma kitu kiasi.
Walai.
So like unajifeel like speaking of that, okay, before I ask you another question, kindly answer that.
Jo.
Anything to the government about story na copyright?
Hiyo story ya copyright walai, mwangalia wasanii wadogo wadogo, like make something a plan for them, like place wanaweza fika juu unapata msee ame put so much into a song, anapeleka YouTube inatolewa, saa bado inamdemotivate, anakuwa demotivated sasa. So wakiweza angalia hapo venye watafix bana, wasanii wakuwa wanapata beats hata si na the The higher price ina lower, man.
Aha. Amazing one. So the message the government, this guy is probably trying to say like, unajua right now for the government, right now story na copyright inapiga chenga wase mob, inapiga chenga wasanii wengi sana, and that is one thing yenye inafanya right now the music industry wanasemanga tu kazi yetu tu ni kusample beats za wasanii wengine na kuiweka pale. So for the government kindly hapo unaweza tukam to rescue mazee. Juu pia mimi ni msanii by the way.
Yo.
Yeah, mimi ni msanii mdeadly hapa.
Ah, wala.
Yeah. So the government mazee, make sure hizo story na copyright you sort it out mazee. Like you can just talk with big brands, big naweza sema big what hizi makampuni zina sign wasanii, si ndio? Yeah, you can talk with them, alafu hizo story na copyright wasitujudge pesa mingi sana, pesa tu iko kadogo, si ndio? Amazing, amazing, amazing. So like, do you feel like the Kenyan government right now ina support wasanii kweli?
Eh.
Because some few days nilikuwa nacheki kwa wasanii alikuwa anapata 255 shilling, 1155 shilling, story kama hizo juu inatoka kwa gava. So do you feel like gava imetuachilia, si ndio?
Gava imetuachilia, man.
Aha.
Like wanafaa tu support venye wana support industry zingine.
Aha.
Yeah, like unaona wanaweza support sports lakini wasanii tu tuko tu hapa, man. Until you get your recognition ndo gava itakunotice.
Yeah, amazing, amazing.
Like gava haiwezi kusaidia ukiwa hapa sahii. Itangoja hadi ufike huko umetoa finale yako sasa ndo wanasema ah, na kuna kuwa na msanii kaki hiyo. Sasa tunaona. Yeah.
So now take me back to your favorite line. Ni ushaandika mstari gani ukasema hii mstari imeweza? Alafu definitely wasanii wengi wanafanyangaje?
Mstari.
Wanaandikanga ngoma alafu akifeel like hii ngoma ni deadly wanaiachilia kwanza. Wanasema hai hapana.
Walai.
Hii tu kwanza acha tu nikishaomoka nitaachilia hii. So pia uko na hizo your favorite lines.
Yeah, niko na favorite lines but nakuwa nikiona na hii sasa watu wataisikia lini, nakuja na chip in mahali kwa wimbo na isunda mahali kwa wimbo, mnasikia hiyo line ni noma.
Aha. Aha. Ni big, si ndio?
Ni bigi.
So now Bounty, nataka tuingie again to the before tumalizie. So nataka tuingie tu zile ngoma tu ali ako nazo, tuisample ngoma kama nne, si ndio? Yeah, twende sana ya, twende. Ooh.
Yo,
This is your home media.
kio kio tena tena, sikia.
Kio, kio tena.
Alo, nule boy wenyu wa mado, kama huna rada basi sai utaninua tubobo, kana ringa shado mado, kwanza buchilax nikuoneshe kuzigo step 1, zikishika sema wagwan, ukidigi step una ban ati step step 2, twende zile dance za majuu, kikubamba dance kile wuyo upenda tukistep, nikimwonesha the step, kisha tuna set anaanza tukubend na muacha kibeg nikidave to depend na digi hizi step tukianza tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset. Usiforce usikuwe msee bloody fucking, sijaribu hizo singo kazi kutaki sikia. Pia sero anaweza baki, usijifanye we ni sauce na huna ganji. Vile kumewai ungedhani ni weekend, weze juu na ngwai kila msee jo ni pedi, mamanzi keki keki kucheza na manjegi, kisha tukistep kuwalaza kwenye bedi. Tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset. Nati daily ni party East paka West wanajua mimi ni nani. Call me the sauce and the chef to your curry. Na kamkuwa beba na kamkuwa kari. Dem Johnny Peng, dem Johnny Mali, maziwa na nyash ndizo dem amekari. Tena light skin kana kamu Arabu, ni juzi tu Saddam tumepatana kwa klabu. Gwethe ikakam tukazoza na mababu, inshallah tukasema babu kwa sababu, inshallah tukasema babu kwa inshallah tukasema babu kwa sababu. Kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset, kanapenda tukistep tukistep tukiset na digi hizi step tukiset. Kio kio skia tena tena tena, ai kio ai kio kio tena tena.
Zimeshika jua lai, zimeshika jua lai, zimeshika. Hadi Kinsta on the beat pia.
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani. Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
Cheki dem kanapenda hizi style, kanapenda kuzitoka kauenda kakismailani, na nikapeng nikamali tukafainukiona kamebenka, najua tukuwainati anguka nayo kama dem josi wako, na ukitenda wema usisahau matako. Nimekumark tuko sako kobako, madem ni wawili, kuna wangu na wako, na mapoko washangaa kwani rada gani, leo mteja wao ni hapatikani. Form imeshika na tumakali na ishafika saa 6 ni kuka.
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani. Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
That's a no man. Huwezi vuva lewa, hiyo ni noma. Tukapen kameiva kana homa. Zikinai zikishika kana pona. Hadi Kinsta on the beat ni kuroga. Noma ni noma nikitoka na kaona. Yo, ati anasema nanidai juu niko na do, pombe nitabai, nitakapeleka home nikishashika ka chrome. Kama ni ngwai ngwai mi nitabai bye, kakeja fine fine wasupa na wifi zangu zimeshika jua lai, zimeshika jua lai, zimeshika jua lai ati
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
Another one, hey, another one, another one, another one.
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos
Say.
Ati zitrip
kwa keja, na nitadadi
Say.
nikitrap mina ngoja ziripoti.
nashika place flani, nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
Cheki Sheria mkononi mtukutu misikomi, nadai jokes zangu katululu hanioni, napenda akiklap nikispoti hiyo pongi, zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti, nangoja ziripoti mana ngoja ziripoti, zitrip nikitrap mina ngoja ziripoti, nangoja ziripoti mana ngoja ziripoti, zitrip nikitrap mina ngoja Ati take me for a spin, puff your thing ipitishie ende left ifikie Joma King, mashimbili joza riz ndo inafanya mina sing, mina penda ziki nice, mina penda ziki ati mama lenele akini show count your blessings daily niko bowling on the yo kama Messi, luku nimepiga inabaki Johnny Kesi, mamanzi ni kibao wanakimbilia mechi, mi
Ziripoti.
Say.
ndo kusema na bado sijatema ngoma nimedrop wanadai rudi tena, niko verse 2 na bado sijahema, nacheza tu na flow Big G kuwatenda.
Hey. Wait. Say, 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 say.
Kila day ni kuzoza
Yo.
Hey.
na madem ni kuchocha.
Kila.
Supana nitaka sana na venye amejaza.
Pu, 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 pulo.
Kila dem.
Hiyo ngoma ni kali by the way. Hiyo ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa ni Cypher by the ni ya Twins B Cypher. Hiyo ni noma sana.
Aha.
You should wait for that song. Iko na wasanii kadhaa sana, ni ya studio yenye niko sana.
Ah, amazing, amazing.
Yeah.
Oh, so umesema kuna collab umepiga na jamaa wako na umeniambia ako hapa.
Ako hapa nini?
Ungependa
Anaitwa The Kingstar.
ulikuwa unasema nataka kusalamia audience, ndio?
Si ndio, si ndio.
Kama tu uko hapo unaweza ingia tu kidogo tu. Ye, karibu sana Maiji. Una feel aje? Mpe tu microphone tu kidogo. Karibu una feel aje ku work na Khloe hapa hivi?
Halo, halo. Ah, na feel tu poa.
Aha.
Huu ni motivate mbaya sana.
Aha.
Tunamtambua sana.
Aha.
Na pia mimi bado ni msanii, mnisupport hadi Kingstar 254.
Mhm. Aha.
Doba zimechezwa kadhaa, niko hapo ndani, hope mmesikia.
Umepiga collab na yeye, si ndio?
Ziko hapo mmezisikiza bado.
Amazing. Tukimalizia utaperform na yeye, si ndio?
Okay.
Amazing. So tu unaweza mpea tu mic kidogo tu.
Shukran.
Aha. So like right now, say kuna challenges unakapitia kama msanii right now?
Yeah. Yeah, challenges ni mob.
Aha.
Obviously kuna ile tu financially tu.
Aha.
Na financially hapo unapata tu pesa inakosa tu ya kutoa mziki na mziki nayo inataka do.
Mhm. Mhm.
Yeah, na bado wasee support man.
Aha, support ni kitu ya muhimu.
Hey, support nao unapata hauna support kutoka hey, wasee hawakusikizi yani.
Aha. Aha, amazing.
Unapata ngoma ziko huko nje but watu hawataki kustream.
Mhm. One message to that one person watching from home na anataka kuanzia journey yake ya music.
Yeah, ukianzisha music kuwa umeamua kukazana, haikuangi rahisi na si rahisi na msee asiwahi kuambia ni rahisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukimake your decision first ndo umake sure umake decision ya hautai give up.
Mhm.
Cause now usanii nao usiwahi give up cause si kila day inakuanga a bright day.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Kuna days nao unakuanga tu chini na saa kuna days zenye tu kuna shine unapata tu vitu zinaingiana.
Aha. Amazing. Shout out kwa mafans wako. Kuna Willy alikwambia tu right now today unaenda Talanta MKU, make sure umeni mention.
Yeah.
Yeah, watu wote wenye walikuwa wameniambia niwagotee nikifika Talanta MKU na wa big up sana.
Unaweza mention through their names.
Haya, kuna mama na watch, big up sana.
Ah, ooh, hey, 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 hey.
Big up wase wote wa Tibs, my fellow students. Nini wase back at home, familia nini, big up sana. Thank you for the support. Tuendelee hivyo hivyo, na kwa ule mse amenijua leo, na kuanga mnoma.
Amazing.
Na kuanga mnoma.
Wakumbushe tu your social media handles ndo aweze kukufollow na YouTube pia subscribe.
Yeah, remember kwa all distribution platforms you can find me at Kheo Planet, all distribution platforms, but kwa TikTok na Instagram ni I am Kheo. I am Kheo, KHEO.
Amazing. So ladies and gentlemen, boys and girls, mazee, that has been Kheo, man, and mwana jamaa tu ni mkali. So before tupigie performance ya mwisho mazee, let me just appreciate you from wherever you're watching from mazee. Asanteni sana mazee. Bila nyinyi hii town hatunge survive. Umesikia my fellow ama chati nisiseme, alisema na zile bila nyinyi hii town hatuwezi ishi mazee. So mazee, that has been Kheo man, anatoka na kutupea performance yake ya mwisho. And let me remind you, remember to subscribe, share, comment. Na make sure imefikia wasee wako wa mtaa wote. This is Talanta MKU mazee. Until next Friday once again, I go by the name Generali Official. Bye bye and good night. Next Friday, same time, same place. Au sio? Twende tena kwa your last performance. Au sio?
Hapo
Beba.
Yo. Skia, Kheo. Wakidai Mr. Right hizi size ame left na mpoa makejani ni mangore ame left. Shabiki ana nice juu hajachoma bet makejani ni memedinal luku yangu best. Wakapiga simu 4 budarada form sitoke hivi chuom kuna form yake makwela wamechrome na teijo ni chrome matibuda goni rada unabaki aje ati cheki huyo mimi kudonjo kuwasili na kuta zimeshika wako hai joko sili na cheza joki mimi moshi joni mbili tena kuchachisha na wapo wakawa wawili niko jiamini manzi haamini fancy fingers kudadejo ni mimi mastingo ni deadly ajue mimi ni nani tuko juu ya maji kuzama hadi ndani. Ati form imeshika kila mtu jua pewe, form imeshika kila mtu jua lewe, form imeshika kila mtu jua lewe, na vile zimeshika itabaki mtu bebe. Ati form imeshika kila mtu jua pewe, form imeshika kila mtu jua lewe, form imeshika kila mtu jua lewe, na vile zimeshika itabaki mtu bebe. Form imeshika kila mtu jua pewe, form imeshika kila mtu jua lewe, form imeshika kila mtu jua lewe, na vile zimeshika itabaki mtu bebe. Kuna vile jona hisi nasikia nkio tips, najua mimi ni jiba, naona mbili mbili na kula kwanza shiro, alafu nenda wambo na shinda mbona shiro kona ngodha ya wambo, ama niwache mambo stories za DJ Afro, acha tufike dance tudanza kanambo, najua mimi ni stero atakushinda, najua mimi ni stero atakushinda Rambo, shots zikiletwa stakata misipita, ngwa iende chain puff pass, ikipita ikifika joko brain gonga once inaisha, zangu zimenice tati zangu zimeshika, shots zikiletwa stakata misipita, ngwa iende chain puff pass, ikipita ikifika joko brain gonga once inaisha, zangu zimenice tati zangu zimeshika, zangu zimenice tati zangu zimeshika, form imeshika kila mtu jua pewe, form imeshika kila mtu jua lewe, form imeshika kila mtu jua lewe, na vile zimeshika itabaki mtu bebe.
Zimeshika jua lai, zimeshika jua lai,
Imeshika kila mtu jua lewe, form imeshika kila mtu jua lewe, na vile zimeshika
Adi on the beat here.
Cheki, ai,
Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place fulani nasema mekubali juu ni mimi niko ndani. Ni style gani imeweza imebeba, zangu zimeshika leo sizidos kwa keja, na nitadadi nashika place fulani nasema mekubali juu ni mimi niko ndani.
Cheki dem kanapenda hizi style, kanapenda kuzitoka kaunda kakismile na nikapeng nikamali tukafain, ukiona kameben kanajua tuku.